Yes, hapa ni nilipo ni Kimara Baruti. Kimara Baruti, na nachokiona hiyo ni barabara ya mtaa, barabara ya mtaa ya kuingia kwenye kiwanja chetu kinachouzwa ambacho naenda kuwaonyesha hivi sasa. Hii barabara ndo unayoingilia this. Unakuja hapa kuna kama culvert, umeona this culvert, mfereji nini. Then kiwanja chetu ni hicho ambacho kipo mbele hapo. Ukishakuja ukitoka kule ukija hivi, hii ni barabara. Hii ni barabara nyingine ya mtaa inaenda chini. Then kiwanja chetu ni hichi hapa, ni corner plot hiki hapa ambacho kina ukubwa wa square mita 400. Wengi mmekuwa mkisikia square mita 400 DalaliMwanamke na posti kwenye miradi yangu huko, especially huu mwingine mpya wa sasa hivi wa Kigamboni Kimbiji, nasema square mita 400, square mita 400, lakini kukiwa vile. Sasa leo mnaenda kuiona reality nyingine ya square mita 400 ikiwa kwenye makazi mengi ya watu hapa Kimara Baruti. Kwa hiyo kiwanja ni hiki hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaona square mita 400 ninayozungumzia ni hii ambayo mara nyingi mnaisikia kwenye miradi yangu. Hata huu mradi wangu mpya wa Kigamboni Kimbiji wa viwanja vyangu vya square mita 400 ukubwa wake unakuwa ndio huu. Kwa hiyo kiwanja kinaanzia pale kwenye kile kijiti kile unachokiona pale. Kwa hiyo ukuta wa nyumba utakuwa ule pale. Then kinakuja, umeona? Kinakuja hapa, nipo kwenye upana, upande wa upana. Kinakuja hadi hapa, alafu kinanyoka hadi kwenye ukuta kule mwisho kule. Hiyo ndo square mita 400 ambapo wengine wanaulizaga square mita 400 unaweza ukajenga nyumba ya design gani dalali? Square mita 400 bana, unajenga nyumba ya vyumba vitatu nzuri kabisa, self contained, yenye kila kitu. Unapata na parking ya gari zako tatu hata nne, umeelewa? Na kigarden chako nini according to architecture wako tu atakavyokuchorea. Kwa hiyo square mita 400 ni kiwanja kikubwa kikubwa tu. Sasa mnaona mimi nilikuwa nimesimama pale, umeona vijiti hichi, hii ndo mpaka ambapo ndo kiwanja chetu, yani huku ni barabara, ni corner plot kama nilivyowaambia. Kwa hiyo kote hichi kipo kwa mstatili. Wengi ambao mmeenda shule kidogo, hata mlioishia darasa la 7, neno mstatili sio geni kwenu. Kipo kwa mtindo wa mstatili, ni kirefu. Alafu kwa nyuma huku kina kama sambusa. Kinapoanza kule kinaanza kama kincha, kinakuja huku, angalia ni vidole vyangu, kinatanukia huku. Kwa hiyo huku akijenga nyumba, yani atakayenunua kiwanja hichi ni kwamba upande wa huku hatajenga ukuta tena. Alafu kingine ambacho nimekipenda hapa, mnaona huu ukuta huu hapa ndio mpakani exactly. Yani ukuta huu kurudi huku, huyu jirani yako, huku ni Ubungo, huku ni Kimara. Kwa hiyo hapa unahudumiwa na mwenyekiti wa Kimara Baruti. Ukitoka hapa huyu wa huku kwenda huku anahudumiwa na mwenyekiti wa Ubungo. Umeelewa? Haya, hichi kitu kimenifurahisha sana. Yaani kwa hiyo kiwanja kipo mpakani, kiwanja kimepimwa. Kwa atakayehitaji atanicheki 0718 93 64 16. So far nitamtumia tu ile site plan ya hapa, but kimepimwa ila kina document yake ni sales agreement. Kuna watu wengine wananiulizaga inawezekana vipi kiwanja kimepimwa alafu hakina hati. Swala la kupima kiwanja ni jingine na swala la kuprocess hati ni kitu kingine tena. Kwa hiyo naomba mjue hivyo. Ukiambiwa kiwanja kimepimwa alafu kina sales agreement usishangae. Si kamba labda ni kina matatizo au kina nini, hapana. Ndio mara nyingi sana hata kwenye miradi yangu ninavyokuwa nawaambia, hata huu ninaoanza sasa hivi au nimeshauanza huo wa Kigamboni Kimbiji, viwanja vinakuwa vimepimwa ila havina hati. Hati mteja anampa sales agreement ya umiliki wa viwanja vyake, then hati ana process mwenyewe kwa gharama yake. So far hata atakayenunua hapa atakachopewa yeye ni sales agreement, then ataenda kuprocess hati kwa gharama yake. Lakini vile vile ukinunua na sales agreement ni nzuri zaidi kwa sababu inakusaidia by the way kuondokana na mausumbufu wa capital gain, sijui manini, ni matransfer nini, kidogo inakusaidia vile vile. Ingawa sibariki sana, lakini ni mimi binafsi yangu naona njia nzuri sana kwangu na kwa sina longolongo. Mjumbe yupo, mwenyekiti huyu serikali ya mtaa yupo, majirani wapo, huyu ndo mwenyewe, yes, hii ndo mipaka, yes, mchezo umeisha. So hapa ni Kimara Baruti, kiwanja chetu ndo hiki, bei nimewaandikia kwenye caption, kina ukubwa wa square mita 400 au miguu 20 kwa 20 kwa ambao hamjui maana ya square meter. Kwa hiyo Ni corner plot. Kwa huku ni barabara, kutokea juu unapoingilia ni barabara. Neighborhood ndio hiyo. Namba niwaonyesheni neighborhood. Yes. Hiyo ndio neighborhood yetu. Kiwanja ndio hichi, nyumba yako kubwa kabisa, vyumba vitatu, parking safi, mjini kabisa. Pewe nini bwana? Bei nimeshawaandikia hapo. Mshindo nyie tu sasa. Maona bana, neighborhood hiyo. Hii ndio neighborhood. Kwa hiyo nikisimama mimi mwenyewe nilipaki juu kule. Kwa hiyo hapa ni barabara. Miundombinu yake ni mizuri kabisa, gari inafika vizuri mpaka hapa. Una Crown, una Bugatti, we njoo tu. Umeona mipango, sewage yake imekaa nzuri kabisa, mpangilio. Umeona? Mzigo wetu ndo huu hapa. Mzigo ndo huu hapa. Umeona bana? Mzigo ndo huu hapa. Kwa hiyo wale wenzangu ambao na kimbizana nao huko Kigamboni Kimbiji kwenye mradi wangu, mkisikia square mita 400 ndo muelewe ni kikubwa namna hii. Kwa hiyo sehemu ambapo unaweza ukajenga nyumba yako nzuri kabisa na maisha yakaendelea. Ndio maana nawaambia mshindwe nyie tu kujenga, umeelewa bana? Mzigo wetu ndo huu, Kimara Baruti, square mita 400, kiwanja kimepimwa, interest yake ndo hiyo. This ni bana, nadhani ni sign out tu. Yeah, hapo sikuwaonyesheni kwa huku kuna karavati ambao wa mtaulo wanapita, then barabara inaendelea zake huko. Umeme, maji, hapa ni Kimara Baruti, kwa hiyo sio vitu vya kuuliza. Hayo mambo tuulizane kwenye Kigamboni Kimbiji huko, sio vitu vya kuuliza. Dawasco tu wenyewe wanakuonesha mabomba yao hapo yanapovuja. Kwa hiyo vile vile niendelee tu kuambia kwamba mradi wangu mpya wa Kigamboni Kimbiji umeshaanza. Unaweza ukanitext 0718936416 utumiwe ramani, uendelee kujichagulia au kununua kabisa. Vile vile msiache kutembelea banda letu Sabasaba. Kwa mara ya kwanza tumebarikiwa kupata banda na sisi tutakapokuwa tunazindulia mradi wetu hapo na kuuzia vile vile. Ingawa kuna wengine wananiuliza, kama siji Sabasaba maana inakuaje? Ofisi zetu ziko wazi Makumbusho. Sasa hivi tumehamia chumba kingine kikubwa kidogo cha ofisi, kikubwa kama hall, ili kidogo wateja waweze kuingia wengi. Hata mkiingia 60 mnahudumiwa nini nini, safi. Be First namba 18, unaingia pale unakutana na dada yetu Mariam pale, safi kabisa. Mwambie bana, mimi nahitaji huduma. Mzigo ndo huo hapo. Haya mengine yote unaongea ni geresha geresha tu, unajua unachomekea jambo juu ya jambo. Square mita 400 ndo naondoka hivyo, naenda zangu kuondoka. Kimara Baruti ndo kiwanja kichonileta hapa kukitangaza. Aha, mzigo umepimwa huo. Asanteni sana na karibuni sana.